Wapenzi wa Bunge, karibuni kwenye The Original East Media. Na kwa wale wenye hamnijui kwa majina, mimi ni Kawi, na kama ni mara yako ya kwanza kukua hapa, tafadhali mpenzi mbunge, na kuomba ama na kusii usubscribe na usisahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote kile tu wakati kinapotufikia sisi. So wapenzi wa bunge, kama tunavyojua ama kama vile venye tumekuwa tunaona kwenye mitandao ya kijamii, Paula na mama yake Kajala wamekuwa wanatupatia maneno ya kuongea kila siku and basi last week nakumbuka niliongea, nilifanya video nikaongea nikisema kwamba BASATA inafaa wakamate Paula na mama yake, even though I was joking, kusema kweli nilikuwa natania, lakini nilichelewa kuupload ile video, ila baadaye ilitokea kwamba waliporudi Tanzania walikamatwa kama kawaida. Anyway, kwangu mimi naona ni sahihi wao kukamatwa, sababu pia watu wengine wakikosea wanakamatwa, kwa nini wao pia wasikamatwe? Ama what is special about them? So na kama mnakumbuka vizuri, pia tuliwahi sema Paula si mtoto mdogo, so kisheria pia anafaa apate adhabu yake. Na kama wanavyosema, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Kama Paula amekuwa anakanywa na hasikii, bado anafanya mambo yenye anafanya, so ni haki yeye kuadhibiwa. Na asiyefunzwa na watu wake anafunzwa na ulimwengu. Ulimwengu utamfunza. Anyways, cha kusikitisha ni kwamba sasa waliposhikwa, si watu lazima waanze kutafuta pesa ili wawatoe kwa dhamana, otherwise wangemaliza siku kadhaa huko ndani, eh? So anyway, I mean, chenye kinahuzunisha ni kwamba watu pia wakamtafuta kama vyombo vya habari vikamtafuta baba yake Paula, P'FUNK, akaanza kuulizwa, na kama kawaida P'FUNK na yeye akakumbusha watu kwamba kama mnakumbuka kuna hiyo interview alifanyanga kitambo, akasema kwamba Paula vimeshindikana na yeye amejitoa, na pia basi akafunguka tena kwa kusema kwamba Paula anatafuta laana, maanake alishawahi mwambia kwamba yeye sio baba yake. Na sasa mimi nina swali, kweli mtoto akifikia stage ya kuambia baba yake wewe sio baba yangu, satakuwa ni kitu amesikia maybe kwa mama yake, yani sio eti sisemi eti mama yake amemwambia yule sio baba yako, lakini itakuwa tu ni ile amesikia mama yake venye anamuongelea baba yake bila respect, yani bila heshima, na yeye akadandia juu kwa juu akashika. Because sioni kama mama anaongea kuhusu baba kwa heshima, kama mtoto anaweza kuwa amekauka hivyo kwanza kusema kumwambia babake direct kwamba wewe sio babangu, wakati dunia nzima inajua wewe yule ni babako. Na pia nimkumbushe Paula, si vizuri kama alisema, kama alimwambia huyo baba hivyo, inabidi aende aombe msamaha, aseme alikosea, amwombe babake msamaha na hakikisha amemsamehe. Manake si vizuri kama anasema hivyo, especially kama anasema hivyo kabisa mbele, yani kwenye vyombo vya habari, means ni kitu ambacho kilimuuma.
Kwa sababu nilishawaambia mwaka jana, sijawaambia kwamba mimi nishajitoa. Na mtu kishajitoa, umesha give up, basi mjue ndio hivyo hivyo. Kwa sababu mtoto anatafuta laana pia, alishaniambiaga mimi wewe sio baba yangu, basi baki hivyo hivyo, umenielewa eh? So na Kajala sio familia yangu. Bahati mbaya ndio nilifanya uamuzi mbaya, nimezaa na mama ambao sio sahihi kuwa mama au kuitwa hata mama. Nihusu kwa ufupi kwa sasa, kama mtoto kishakwambia wewe sio baba yake, utafanya nini? Utamng'ang'aniza? Si ana miaka 18, ila na familia yangu nyingine ambao lazima nisimame kama baba, nihakikishe wapate mazingira mazuri, malezi mazuri. Na pia hivi vitu wanavyofanya hawa ndugu zetu huko vinaathiri hata hawa, unajua eh? Kwa sababu wanachukulia oh, wadogo zake fulani, hata shuleni wapi, sijui kama unanisoma. Ule uchafu unaotokea kule ina reflect kwa hawa wengine hawa, ambapo sio vyema hivyo. Ni kosa kubwa, kosa kubwa sana. Wametuvunjia sana heshima hawa watu.
Mambo nikwambie kitu cha msingi, wewe nikwambie jibu sahihi.
I say.
Naona maisha sio Instagram.
Yeah.
Sehemu ya kutatua shida za kifamilia sio social media. Sijui kwa mijinga ukisoma toa tamko, tamko kama nani?
Sure.
Wewe ni nani nikutolee wewe tamko? Umenielewa?
Sure.
Tamko imeanza kwenye Instagram au sijui kama unanisoma. Huwa vitu vya kifamilia inatakiwa ukae na wazee na wale walioharibu, waliosababisha mazingira sio wale, ndio mnakaa chini kifamilia, sio kuwekaeka kwenye mitandao, vyombo vya habari, vitu kama hivyo. So na wenyewe ni wapuzi, masuala kuvujisha vujisha mavideo na nini hivyo sio sahihi hivyo vitu, umenielewa? Wale kwa kweli hawana ushirikiano wowote. Wewe nikwambie kitu ni kwamba tunapigia simu au kupigia simu wanakutafutia kisingizio, niko hospitali naumwa, eh?
Mm. Bwana.
Kwa sababu wao wenyewe ndio wanahusika na hivi vitu, wanaendekeza. Wewe usikuwa mzazi unakaa tu unakaa kimya, umkemei mwanao, umnyooshi, umenielewa? Eh? Lazima umpane. Mi naona anapenda mazingira kwa sababu utakuta ndio analeta mkate nyumbani, so anashindwa kumsema. Sijui kama unasoma, sio familia zetu hizi zingine hizi.
Sure. Mm.
Hongera yao, so wametaka hicho. Ukichezea moto lazima utaungua. Eh? So mimi nifanye nini? Nilie au kwa nini? Kwa nini? Wewe ni mtu mzima, wewe unajua kwamba kuna kitu kina kiwango mwisho wake, kuna mwisho wa kitu, umenielewa eh? Ukiona kabisa hii ni shida inakuja, bado tena unaendelea unachochea zaidi na zaidi na zaidi, mwisho wake si ndio huo mliotaka au? Umenielewa eh? Kama mna magomvi ya kimapenzi na nini, kwa nini mweke nani? Nendeni polisi. Wangeenda wao kwanza polisi, wangeripoti bana, jamaa alifanya hivi na hivi, umenielewa? Lakini sasa sio michezo chezo hii, ndio kama nilivyokuambia, matatizo ya familia huwa hayatakiwi yawekwe kwenye mitandao, kwa sababu leo hii tungejua wewe, kwani askofu hauna matatizo ya kifamilia wewe? Sasa tumeshawahi kuyasikia duniani hapo, umeona. Wajiheshimu, heshima hamna, wajiheshimu wao wenyewe. Kama hujiheshimu mwenyewe, hakuna mtu anaweza kakuheshimu wewe. Inaanza kwanza na wewe, jiheshimu, alafu watu wengine watakuheshimu, au sio? Asante bana, shukrani.
So Paula, ni kweli unatafuta laana. Kama ulimwambia baba yako hivyo, unatafuta laana. Cha kufanya, nenda umwombe msamaha. I don't mean that kwamba mimi mwenyewe niko perfect. Na sidhani kama kuna mtu yoyote yuko perfect. Sote tunakuwa tuna mapungufu yetu, na sote hatutaki kudanganya. Sote kuna wakati mmoja au mara mbili umepishana na wazazi wako, lakini pia unapima maneno yako yenye unawaambia wazazi wako. But anyway, look at us. Tuko hapa tunajaribu kama mimi hivyo najaribu kuexplain because of Paula's situation venye anafaa a behave na mzazi wake, ambapo ni mwenye alimlea ni Kajala. Kajala ndiye anafaa kuwa amemtunza huyu mtoto jinsi ya kubehave, but kweli Kajala amefeli sana kama mama. Sorry, but all I know ni kwamba hata kama una vita vya aina gani na baba wa watoto wako, hata kama mko pamoja na nyote hamsikizani, haufai kuleta ile chuki kwa watoto. That's not okay. Manake go wherever you want, yule atabaki kuwa ndo baba yake mtoto, unless ukuje ugeuke kama mamake Diamond, mama Dangote, ukuje useme mtoto ni wa kina Nyange, unless you do that. But otherwise, kama unajua huyu ndio babake mtoto, hufai kuongea bila heshima kumuhusu mzazi mwenzako. Manake children, yani watoto huwa wana pick up. Na most of the times mzazi wa kike anakuanga na influence kubwa sana kwa watoto. Anakuanga na influence kubwa sana kwa watoto, na especially kama yeye ndiye anaishi na watoto, wanakuanga na influence kubwa sana. So me, I believe behavior ya Paula towards the dad ni makosa ya Kajala. Mimi ukiniuliza, mimi ni ufundi wa Kajala. Na Kajala amemfunza mtoto not only kutokuwa na respect, kutokuwa na heshima, amemfunza pia kudanga. Yaani ni kama anamtumia exactly kama venye yeye mwenyewe maisha yake yote amekuwa anajitumia kudanga ndiye apate mtaji. So sasa ameanza kumtumia pia Paula, maanake Paula ni fresh blood, yuko young, ameanza kumtumia Paula kama kipato, yani alete income yani. So na mkisema sijui Kajala amfunze Paula Atamfunza nini wakati Kajala mwenyewe hata akiwa kwa mahusiano, Paula ndiye anamsaidia kuchat na madanga? Just imagine, Jesus Christ. Yani this is, ni kweli kama babake alivyosema, vimeshindikana, vimeshindikana. Eh? And me, I don't feel sorry talking about her, manake sio mtoto mdogo, na Kajala she's a grown up woman, anajua exactly what she's doing. Yeah. So na mimi naomba wapewe adhabu kisawasawa, because mtu kama Gigi eti amefungiwa kila kitu sababu ya ile nguo aliyovaa, just because of the clothes. Alafu mtu anakuja wana behave hivi kwenye mtandao, then they just go like that. No way, no way. Wapewe adhabu, wapewe adhabu. Paula ameshindwa kusoma, basi apewe adhabu hata ya kuketi jela. So P'FUNK akasema kwamba Paula yeye alishatoka kwenye story za Paula. Yeye asiulizwe chochote kuhusu Paula, alishajitoa, na Paula mwenyewe alishasema kwamba yeye sio baba, huyo baba sio baba yake, which I find is so sad, so sad. Yaani mimi kwangu naona tu huyo mtoto aende amuombe baba yake msamaha. Maana ukiona huyo mwanaume, huyo baba anakuja kwenye vyombo vya habari anaongea kabisa, it's something that imemuuma. So Kajala mwenyewe amwambie mtoto aende amwambie huyo Paula, nasema mtoto, amwambie Paula aende amuombe baba yake msamaha. Otherwise ni kweli anajitafutia laana. Maanake huyo baba akishinda akirepeat that thing, akirepeat hayo maneno, si vizuri kabisa, anajipatia laana. Na probably ndio sababu wanapatwa na matukio majanga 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 hapo. Shetani anaingililia, anawakoroga akili, ndio wakaanza kutoa video kama hizo. Alafu at the end of the day, yani nani mtu, kuna mtu yoyote yuko Tanzania ajui akiachia video za utupu anaitwa Central? Kuna mtu yoyote hajui hilo? Ama mnataka kuniambia Paula na Kajala wamekuwa wanaishi sijui wapi majuu? Hata wenye wako majuu tunajua ukiwa Tanzania ukiachia video za utupu ama picha za utupu, Central inakuhusu. Sasa Kajala na Paula ilikuwaje? Unataka kuniambia hawajui? Excuse us. Walijua vizuri sana. Ndio nakwambia shetani anaingilia katikati, pa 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 pa, tukio linatokea. So bidada, cha kufanya nenda ukamwombe babako msamaha, otherwise utaishi matatizo yanakufuata maisha yako yote. Si vizuri kutukana mzazi wako, maanake hayo ni kama matusi. Amekuzaa wewe unamwambia si mzazi wako, wakati yeye ndiye alikuzaa. Ulijizaa mwenyewe, ulimuingia mama yako mwenyewe ukajizaa, yeye ndiye alimuingia akakuzaa. Nenda ukamwombe msamaha baba yako, otherwise matukio shetani atakuwa anakupitia tu fwap, alafu watu watabaki wanamlaumu mamako tu maisha yako yote. Alafu kuna wabunge walisema kwamba Paula, hata sio wabunge pia Mange Kimambi kuna mtu alisema kwamba Paula anakuja kuwa Wema Sepetu the second. So hizo ni laana ambazo zitakufuata. Wema na pepo lake lenye huwa linamfuata, linamletea hayo mambo yake. Mimi sijui, yani nitasema ni pepo kwa Wema. Kuna pepo ambalo huwa linamfuata linamletea hayo mambo yote. Na wewe laana ya baba yako kumwambia sio baba yako itakufuata. Shetani atakuwa anakuingilia vap vap, ndo huyo unaenda kufuata wanaume watu wazima kama kina Harmonize wenye midude ambayo inatoshana na punda. Mtoto mdogo, tunakuita mtoto mdogo. Tunakuita mtoto mdogo, lakini vitu zenye una handle hata sisi wenyewe watu wazima hatuwezi tukahando. Mtoto mdogo. Anyway, asante sana Basata. Na tunaomba mshikilie hapo hapo hadi wapate adabu. Hatutaki mambo kama haya kwenye social media. Yanatukera kwa kweli, yanatukera. Wengine tunafunga alafu wanatuletea mambo kama hayo. Hatutaki. Asanteni sana na tunaomba mshikilie hapo hapo hadi wapate adhabu yao pia wao. Kama wengine wanapewa adhabu, kwa nini wao wasipewe? Shukran. Na basi mpenzi mbunge, kama ndio mara yako ya kwanza kukua hapa, na kuomba ama na kusii usubscribe, na pia usisahau kutoa maoni yako kwenye comment section na kulike na hata kushare. Tukutaneni wakati mwingine.
Mimi na sign out kwa Irene.